Hatushabikii vita, hatushangilii vita, wala sisi hatuhalalishi vita. Tungependa vita vingeisha jana, kungekuwa na amani, amani kama mbinguni, lakini tunakuja kugundua kuwa amani hiyo inapatikana mbinguni peke yake. Maadamu tuko huku duniani hakuna amani, kwa sababu binadamu wameamua kuifanya dunia ni uwanja wa vita, na vita vina faida pande zote. Na ndio maana unaona hata kwa watu wauzaji wa silaha, usifikirie zile silaha wanamtengenezea nani. Anayetengenezewa ni binadamu, sio wanyama. Hawatengenezi silaha kwa ajili ya kwenda kupambana na tembo polini au simba polini. No, ni binadamu ndio anayetengenezewa hizi silaha. Kwa hiyo ndio maana sasa tunatamani vita vingeisha jana, lakini vita bado vinaendelea. Na nimekuambia vita ni faida kubwa sana. Nyinyi wenyewe mmesikia juzi hapa rais wa Marekani Bwana Joe Biden na serikali yake ya Marekani wametangaza kuwa katika mwaka uliopita wamepata faida kubwa sana kwa ajili ya kuuza silaha. Sasa hizi silaha jiulize, walikuwa wanamuuzia nani? Kama hizi silaha zilikuwa zipelekwe Ukraine kule zinauzwa, kama silaha hizi hazikuwa zinapelekwa kule Taiwan, kama silaha hizi hazikuwa zinapelekwa hapo Mashariki ya Kati, kufa kwa watu ndiyo faida ya watu wengine. Yani watu wengine damu zikimwagika ndio mtu mwingine ananufaika na kufaidika. Sasa bado kumekuwa na shida huko Mashariki ya Kati. Hii ni baada ya kuwa kwanza kulikuwa na shambulio ambalo hawa wazee wa Lebanon au Hezbollah walifanya shambulio pale Jordan, na shambulio hili liliondoka na askari watatu wa Marekani. Lilikuwa ni shambulio la ndege isiyokuwa na rubani. Kwa hiyo katika kujibu sasa haya mapigo ambayo Marekani naye ameamua kuyajibu haya mapigo, na ni katika kile kitu anachokiita kuwa hawa wazee wa Lebanon ni washirika wa Vladimir Putin. Maana ndivyo taarifa zinavyosema na ndivyo Marekani anavyowachukulia pamoja na taifa la Israeli ndivyo linavyomchukulia Putin kuwa hawa ni washirika wake hawa. Kwa hiyo hawa hawapo tu pale Lebanon, no, wapo pia mpaka Syria. Sasa Syria kule huyu Marekani amepiga kule na kwenye mashambulizi haya ya anga. Na haya mashambulizi ya anga hajapiga tu eneo, hajapiga tu hao wazee wa Lebanon ambao ni Hezbollah, lakini amepiga pia na askari pia wa Iran, ambao askari wa Iran na wao pia wamekufa. Lakini ni katika kujibu yeye alichokisema Marekani, ni katika kujibu kile kitu ambacho walikifanya hawa wazee wa Lebanon na kuua askari watatu wa Marekani. Ndio maana nakuambia Wamarekani wanapokufa au Wayahudi wanapokufa hawa ni watu, lakini hawa wengine, jamii zingine zinapokufa hawa sio watu. Na huyu Myahudi ambaye Waafrika wengi tumechanganyikiwa naye, ambaye basi ndivyo hivyo. Lakini katika haya sasa ambayo ameyafanya huyu Marekani, kwa sababu kumbuke Marekani na Israeli hawa ni ndugu, na ni ndugu wanaosaidiana katika mambo hayo ambayo wanayafanya au katika vita hizi ambazo zinaendelea pale Mashariki ya Kati. Ndio maana unaona hata juzi hapa baada ya kuwa IDF wameshindwa operation, ikabidi sasa Marekani anatuma kikosi kiende Gaza, kiende kwenye nini, yani kiende kwenye vita ya ardhini, kwa sababu vita ya ardhini wamegundua wale wazee wa Gaza ni balaa tupu. Kwa hawa ni ndugu. Sasa katika hiki ambacho wamekifanya na ambacho wanakiita kuwa tumeshambulia washirika wa Vladimir Putin, sijui wanamtafutia nini Putin, au sijui wanataka Putin aongee nini, sijui wanataka Putin awape zawadi gani, sijui wanataka Putin awafanye nini, maana naona wanakielele kweli kweli. Yani hapa wako wanamtafuta sana Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo wamesema katika hilo kuwa ni katika kulipiza kisasi dhidi ya wale askari walikuwa ni askari watatu wa Marekani waliouawa pale Jordan. Lakini hawa wazee wa Lebanon na wao hawajakaa kimya, kwa sababu vita ni vita, kimbembe ngurumbembe, wanasema mtoto hatumi dukani. Hawa na wao hawajakaa kimya, na wao walichoamua kukifanya, na wao wameamua tena kupiga tena upande wa nini? Upande wa Israel. Ni siku moja tu baada ya kuwa hawa Marekani wamewavamia kule Syria, kwa sababu wao wako mpaka kule Syria kule. Baada ya kuwa wamewavamia kule Syria na baada ya kuwa wameua nini wachache kule, sasa Hawa walioko huku Lebanon wameanza kuishambulia Israeli. Ndio maana wanasema vita kadri siku zinavyozidi kwenda vinaendelea kuchukua sura pana, na tusingependa vita viendelee kuchukua sura pana, lakini maadamu wameamua kumalizana sasa, sijui sisi tuseme nini. Hatuna la kusema zaidi ya kukuletea uchambuzi hapa. Na watu wengine hawaelewi chochote, anakurupuka tu kwenye comment na kuanza kutukana. Wewe usitukane, nenda kafuatilie wewe mwenyewe, lakini hatujali hilo kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuletea uchambuzi wa hicho kinachoendelea. Kwa hawa wazee wa Lebanon wamemshambulia Israeli vibaya mno. Kwa nini wamemshambulia Israeli vibaya mno? Kwa sababu na wao pia wanasema wanajibu kile ambacho Marekani amekifanya pale Syria. Na ukumbuke Syria imekuwa ni uwanja wa nini? Imekuwa ni uwanja wa vita kwa mataifa makubwa. Ukumbuke Russia yuko pale, ukumbuke Irani yuko hapo, ukumbuke Marekani yuko hapo, ukumbuke Israeli yenyewe iko hapo. Lakini Irani pamoja na Urusi ndio wanaofanya ndio wanaosababisha Bashar al-Assad ambaye ni rais wa Syria aendelee kubaki madarakani, kwa sababu ukumbuke mapinduzi yalianza kutokea kipindi ambacho kinajulikana kama wingu jeusi, na hili wingu jeusi ambalo lilianzishwaga au tunaita Arab Spring, ambapo kimsingi walikuwa wanatafuta hawa viongozi wa Kiarabu kuweza kuwaua. Na kwenye hilo wingu jeusi mtakumbuka Tunisia ambapo alipinduliwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ben Ali, lakini mtakumbuka Libya aliuawa Colonel Muammar Gaddafi. Lakini pia mtakumbuka Misri, ili wingu jeusi hili alianzaga yule Hosni Mubarak. Hosni Mubarak alipoondolewa akaja akachaguliwa kiongozi ambaye aliingia madarakani kwa kura kabisa. Ndio ikawa mara ya kwanza taifa la Misri kupiga kura na kuchagua kiongozi kidemokrasia ambaye sio mwingine alikuwa anaitwa Morsi Mohamed. Mohamed Morsi ndio kiongozi huyu ambaye alichaguliwa, lakini huyu alikuwa ni mwanachama wa kundi la udugu wa Kiislamu au inaitwa Muslim Brotherhood. Lakini sasa baada ya hapo, kwa sababu alikuwa na misimamo mikali dhidi ya taifa lake, hataki manyang'au waingieingie pale, hawakuona shida kumtengenezea jina baya. Na wanasema ukitaka kumuua nyani basi usimwangalie usoni, wewe mtengenezee jina baya. Kwa hiyo wakasema kuwa Mohamed Morsi anafadhili vikundi vya magaidi, na matokeo yake akaenda akafia mahakamani. Nafikiri mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini sasa katika huo muda wa hilo wingu jeusi ndilo ambalo lilikuja kumkuta mpaka Bashar al-Assad wa pale Syria wakati wa utawala wa Barack Obama, rais wa Marekani ambaye kwa sasa ni rais mstaafu. Ndipo hapa sasa, lakini kwa sababu bahati nzuri Irani yuko pale, kwa sababu Urusi yuko pale, waliingilia. Ndio maana Bashar al-Assad mpaka leo yuko madarakani. Kwa ndio maana hawa wanasema washirika wa Vladimir Putin ndio ambao tumewapiga, maana Israeli imetangaza hivyo kuwa wameingia mpaka huko ndani kuweza kulipua kwa katika mashambulizi yanayojulikana kama mashambulizi ya anga, wakishirikiana na Marekani katika kulipua. Na hii ni hiyo, kama nimekuambia, wanasema kuwa walikuwa wanalipa kisasi dhidi ya wanajeshi watatu ambao walishambuliwa pale Jordan, ambao walikuwa ni wanajeshi wa Kimarekani, ambao walikuwa ni wa Marekani. Hivi ndivyo vita na ndivyo ambavyo namna vita vinavyoenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, vita hatushabiki vita, hatupendi vita, hatutaki vita viendelee, na ndio maana sisi wa Afrika, kwa sababu tuna roho nzuri sana, ndugu zetu tumewakilishwa na ndugu zetu wa Afrika Kusini wakafaili kesi ICJ kushtaki taifa la Israeli kwa sababu ya jinai za mauaji zinazoendelea pale Gaza, na hii mahakama ikatoa hukumu kuwa Israeli aache pale. Lakini je, inasikilizwa na nani wakati Ufaransa wanasupport haya mauaji, wakati Ujerumani wanamsupport Myahudi, wakati mataifa kama Marekani wanamsupport, NATO iko pale kumsupport Myahudi? Kwa ndio maana nawaambieni hapa, yani hatupendi vita, lakini hatuna namna, kwa sababu ni nature ya dunia. Watu wanapokuwa wamekaa, kunakuwa na wababe duniani ambao wanaanza kupimana nguvu, wanaanza kutishiana, na wengine huko huko wananufaika kwa sababu ya Kuuza silaha kama nilivyokuambia pale mwanzo, Marekani anakiri kuwa mwaka uliopita amepata faida kubwa sana kwenye mauzo ya silaha. Hizi silaha ukumbuke zimeua watu pale Ukraine. Hizi silaha ukumbuke zinaua watu pale Mashariki ya Kati, lakini anakuambia amepata faida kubwa. Hajali kuhusiana na maisha ya watu, anachojali ni faida aliyoipata, kwa sababu vita ni faida. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni, mimi kazi yangu hapa ni kukuleteni tu uchambuzi hapa. Asanteni sana.